Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Visiwani Zanzibar, Young Africans dhidi ya CBE, mchezo ambao umepelekwa visiwani Zanzibar. Wazanzibari wamefurahi. Ni mchezo mwepesi kama wengine wanavyofikiria?
Hakuna mchezo mwepesi unaokutanisha timu kwenye hatua kama hizi. Tena Yanga wachukue tahadhari dhidi ya CBE. Wameutawala mchezo katika kiwango kikubwa, wana nafasi ya miliki mchezo katika kiwango kikubwa, lakini wakumbuke mchezo huu wanauhitaji katika ushindi katika mazingira ambayo CBE watafanya mabadiliko sana. CBE waliruhusu sana Yanga watengeneze nafasi mechi ya kwanza. Wanafahamu hatari ya kufanya hivyo mechi ya pili. Yanga wataanzia pale walipokwamia, CBE watarekebisha pale walipokosea. Naomba niweke sawa. Yanga wataanzia pale walipokwamia, CBE watarekebisha pale walipokosea. Walikosea kuruhusu nafasi nyingi mpaka wakafungwa, kitu ambacho mechi ijayo watafunga nafasi zisitengenezwe nyingi. Yanga walikosa nafasi nyingi kwa kukosa umakini. Watakapoongeza umakini alafu nafasi zitapungua. Kwa ni mechi fulani ambayo ina ushindani mkubwa, japo nafasi hatuwezi kuiacha kwa Yanga kwa sababu tayari wao wanaongoza na away goal. Mao chochote kinachotokea, iwe sare ya moja kwa moja Yanga faida. Iwe sasa Yanga kashinda goli zake kadhaa ni faida. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wasione nyepesi hivyo kama ambavyo mashabiki na baadhi ya watu wanataka kuona Yanga ni halali yao kushinda magoli mengi. Jamani, jamani, mechi zina madaraja hizi. Mechi zina uzito hizi. Hakuna timu ambayo inastahili kufunga magoli mengi. Timu ikishinda mechi, mapungufu yajadiliwe katika kuboresha, sio kuonyesha kwamba ushindi wao ukustahili kwa hivyo. Mechi hizi ni ngumu, wanakutana na timu zenye ubora zaidi. Wale ni CBE kwa sura yake ilikuwa hivyo. Usitegemee mechi ijayo watakuja na makosa yale. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo ina ugumu pia. Lazima tuwe tahadhari kwa Yanga. Naamini kwa coach Miguel Gamondi atakuwa na faida kubwa. Lakini mimi Yanga ukiniuliza shida iko wapi? Kikwazo ni safu yao ya ushambuliaji kiushindani. Acha kuzungumzia mechi za pre-season brother. Pre-season hazijawahi kuwa ni guaranteed game. Watu tunasikia hapa kafunga dhidi ya Augsburg. Augsburg wao wanajaribu timu. Tunazungumzia michuano hii ya CAF Champions League ambayo inataka mshambuliaji mwenye kuvizia kila matukio kama kibaka anavyomvizia mtu kwenye nyumba yake ili achukue kitu aondoke. CAF Champions League inataka mshambuliaji mwenye shabaha, anasema scoring perfections, mtu ambaye anafunga magoli kwa usahihi. Washambuliaji mimi wa Yanga nakueleza hapa wananitia wasiwasi ufanisi wao CAF Champions League, Dube, Baleke na hata Mzize kiuhalisia wasiwasi, na pengine waendelee kucheza kwa faida ya timu kama walivyokuwa wanacheza msimu uliopita, kucheza tu kwa hiyo position based team kwamba yeyote apate nafasi ya kufunga, lakini kuwategemea hawa kama ndio msingi wa mashambulizi kwa maana ya focal point of attack, bado mimi nina wasiwasi kwa sababu ninachokiona na huko mbeleni nafasi zitakuwa chache sana. Washambuliaji ndio wanaangaliwa sana. Sasa mshambuliaji anayetaka nafasi nyingi afu mechi haina nafasi, watakuja kutukana washambuliaji hapa. Lakini mimi kiuhalisia ukiniuliza, bado hawajapata mshambuliaji ambaye anaweza akabeba timu, isipokuwa wana timu ambayo inacheza vizuri. Ndio maana Yanga sasa hivi aina ya viungo waliokuwepo watawatukanisha sana washambuliaji wao wote. Sasa kwanza tengeneza nafasi nyingi, washambuliaji wanafunga chache. Haina maana kwamba hata washambuliaji wanaofunga magoli mengi wapoteze nafasi, lakini wanakugarantii idadi ya magoli wanayofunga yanatoa nafasi kwamba hata nafasi zinazotengenezwa wanastahili kufunga hayo magoli. Kwa hiyo Yanga, wasiwasi wangu ni eneo la ushambuliaji msimu huu.
Washambuliaji ambao wapo sio sahihi kwa Yanga hii ambayo ipo.
Kwa mahitaji ya Yanga na ubora ambao tunauona wako nao, washambuliaji hao hawaendani na nguvu ya timu na mazingira yaliyopo. Acha kudanganya kwamba wao wamefunga goli 10 zimechanganywa, zimefungwa na watu wengi. Goli 10 za Yanga brother. Goli 10 za Yanga zimefungwa na watu wengi. Sawa sawa. Goli 10 za Yanga sikia mtu anajua. Wamefungwa viungo washambuliaji, kuna mshambuliaji ana goli 5 hapa au 4 kwenye hizi goli 10. Kwa hiyo tunataka washambuliaji ambao mimi nikiangalia Yanga naona kabisa hao ni washambuliaji hawa, washambuliaji wao hawa. Kimataifa hiki kikwazo hiki.
Zuberi MKALABOKO ni kama nani labda tunamuona kwa hapa Afrika na deserve kucheza Yanga ile nafasi?
Daraja ya Mayele kwa mfano ingekuwepo msimu uliopita tungewaona CAF Champions League hata nusu finali. Kwa sababu ukiwataja robo finali ile ya Mayele kuna goli zake 5 peke yake. Mshambuliaji, sizungumzi kiungo mshambuliaji, tuje kusema mtu Chama mbona ana goli 5, mshambuliaji yeye mwenyewe. Sababu mshambuliaji ni timu kwenye timu. Mshambuliaji ni timu kwenye timu. Kwa hiyo washambuliaji wale wa daraja la Afrika, the goal scoring machines, ambao wanaweza kafunga magoli kwenye anasema in all rounds of the game, anaweza kafunga magoli katika staili yoyote. Washambuliaji halisi. Bado washambuliaji walikuwa nao ni wa madaraja ya kawaida.
Sio kwa level ya Africa Champions League ambayo inataka mshambuliaji mkomavu. Anaweza kupa matokeo katika mazingira magumu, anaweza kupa matokeo katika mechi ambayo haina nafasi. Hasa mshambuliaji ambaye anapata nafasi 10 anafunga goli moja, mechi ambayo haina nafasi ndo anaweza asionekane hata yeye. Sasa hilo ni tatizo. Ndio maana nakwambia ukiniambia daraja la washambuliaji wa Yanga nitakukatalia. Kwa mfano Baleke hajawahi kuwa mshambuliaji bora kwenye ligi yetu hapa. Baleke hajawahi kuwa mshambuliaji bora kwenye ligi yetu. Sasa kumbe. Sasa hawa ni washambuliaji wa NBC hao. Yanga wana washambuliaji wa NBC. Washambuliaji wa CAF Champions League. Ndugu zangu mimi sijawaona. Tutakuja kutaja magoli yako ya NBC bure hapa. CAF Champions League. Sio Baleke, sio Mzize, sio nani huyo? Musonda. Hawa ndio waliwaangusha msimu. Msimu uliopita wale ile mechi ya Mamelodi walikuwa na Mayele design ile. Yanga walikuwa wamefuzu. Kwa sababu hawa kuna maeneo ya kuhit walikuwa wana overhit. Sehemu ya kuanda hit wana overhit. Sehemu ya kutengeneza nafasi na kufunga wanashindwa. Kwa hivyo shida ya Yanga ni safu ya ushambuliaji. Sizungumzii kukutana na timu yoyote. Tabu itakuwa kuna mahala tu tutamkumbuka mshambuliaji. Waende waende, kuna wakati watamkumbuka mshambuliaji. Haya maneno yangu kaa nayo. Mna kawaida ya kusave hizi clip. Hii ndio itakayowaumiza. Ndoto zitabaki kuwa maono tu. Kwa sababu mshambuliaji halisi kwamba sasa huyu anakuja kuwatoa kwenye kinamasi sijamuona mimi bado. Kama tunaweza kuona sasa hivi tu mechi za kawaida nafasi 10 unafunga moja. Sasa mechi iliyopita ile walikuwa malize kule, kazi imeanza. Hawa vijana wakibadilika hapo, kwa washambuliaji ndio walioumiza. Na hawa hawana washambuliaji hapa wa kwamba watawabeba. Haya ndio maneno magumu wapendi kuyasikia. Kawaambie washambuliaji hawa Baleke, Dube, Musonda sijui na Mzize, CAF Champions League kwa ndoto za Yanga wafike nusu finali na kuendelea, hiki ndio kikwazo. Na kuna mechi mtakumbuka haya ninayosema.
Kwa hiyo Zuberi Mkalaboko, hawa washambuliaji ili wawe kwako wewe umewapitisha Yanga kwanza ifike nusu fainali.
Ndio kikwazo chao hawa hawezi kuwafikisha nusu finali. Kuna mahala mtakwama tu, mechi zitakuwa ziamuliwe na wakubwa kwenye nafasi. Unajua kuna wakati mechi inaamuliwa kwenye nafasi. Naomba nikueleze, kuna wakati mechi inaamuliwa na nafasi tu. Nafasi hazipatikani. Hiyo hiyo moja inayopatikana iwe goli. Sasa mechi ya kuamua kwenye nafasi nani? Ndio Baleke. Ndio atakuwa Dube. Na hii tunachosema ndio quality zao. Nakupa mfano. Sasa tukiwatajia Ulaya ndio wanapendaga. Kwa nini msimu uliopita watu walilaumu sana Arsenal haina mshambuliaji? Licha kwamba msimu huu wamerudi kwenye ile ile hali. Na ile ile hali ya msimu ndio nitarudia tena msimu huu. Unaweza kusema tunaongea kama tunatabiri, lakini ndio mpira ulivyo. Mshambuliaji anayekugarantii CAF Champions League kufunga goli 5. Nimezungumzia mshambuliaji, sio kiungo mshambuliaji, msichanganye mambo. Mshambuliaji anaweza kufunga goli 5, ukachanganya na hao viungo wako washambuliaji, maana yake tayari amekusogeza mahala. Unanielewa vizuri? Amekusogeza mahala, amekusogeza sehemu ambayo inakuwa ni sehemu ya maana. Sasa Yanga wanakosa mtu wa namna hiyo. Kuongea kwa kujifariji tunaweza tukaongea tukasema hilo ndio eneo kikwazo. Na watu wanaojua wanaelewa nasema nini. Ila mtu ambaye anataka kushangilia tu timu yake kama mtu mwenye deni, unajua mtu mwenye deni anatakiwa akienda kukopa sehemu apewe, asipopewa anakuchukia ulitaka kumkopesha. Kwa kushangilia timu tu kama mtu mwenye deni anataka kupata mambo mazuri, washambuliaji ndio wanaipa wakati mgumu Yanga CAF Champions League.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.